Naitwa Abdalla Ali Upunda, ni mkazi wa Green City. Nimeishi hapa toka mwaka 2021. Naishi hapa mpaka sasa hivi, maisha yangu naendesha hapa, na tangu nimeanza kuishi hapa na kitu kama miaka 4 sasa, inapata watano mpaka ile 2025 ni miaka 5. Na katika kuishi kwetu hapa, tatizo letu ni umeme, na kila tunapotoka maombi ya umeme kuna watu wanatuletea filikisu, wanatuambia eneo hili lina mgogoro na mgogoro. Kila tukiuliza uko sehemu gani, mahakamani, uko wapi, jibu hawatupi, hautuelewi. Sisi tunazidi kukosa mahitaji ya muhimu, na tukiwa raia halali hatuna matatizo yoyote na mtu yoyote. Kilio chetu kila wakati tukilia kuhusu swala la umeme, wenzetu ndio wanazungusha. Sasa je, tufanyeje sisi ili tuweze kupata huu umeme mpaka sasa hivi? Kilio chetu hicho ndio zaidi ni hicho cha umeme. Na kama ni mgogoro, kwa nini huu mgogoro usipatikane ufumbuzi ili sisi tupate haki zetu za msingi katika taifa hili?
Sisi tuna shida na eneo letu. Kwa kauli ya Wasira, tunaomba Wasira aje ikiwezekana, aje tutatue mgogoro wetu, kwa sababu sisi kila siku tuna mgogoro na mtu, lakini mtu mwenyewe amefanya naye mgogoro hatumjui. Kwa nini tunafanya mgogoro na mtu asiyemjua? Hatumuoni, hatumjui, tunaambia tuna mgogoro na mgogoro. Tukitaka umeme tunaambiwa usubiri kuna mgogoro, tukitaka barabara tunaambiwa kuna mgogoro, tukitaka maji tunaambiwa kuna mgogoro. Huu mgogoro utaisha lini? Kwa tunaomba Wasira leo tukizungumza aje tutatue na sisi huko, tuangalie kwenye mgogoro wetu kuna nini. Nangu mimi naitwa Amrani Rashidi Mkumba.
Barabara hatuna, miundombinu mibovu kama hivi unavyoona. Yani wananchi tupo karibia, yani tupo wengi, hatuna idadi, hatuhesabiki. Kama hivi mnavyoona nyumba kubwa, maendeleo hakuna aina yoyote. Changamoto ndo kama hivyo, barabara hatuna, maji hatuna, ndo moja 500 ya maji, umeme hakuna, kila siku tunatumia sola. Uwezo huo hatuna. Serikali tunaomba tuangalieni kwa jicho lingine. Sisi wananchi hatuna uwezo kila siku kulipia manini masani kingi wala mazola, kwa sababu tupo Kibaha mjini, hatupo vijijini. Kwa hiyo serikali tunaomba tusikilizeni, tuangalie kwa jicho la pili sisi wananchi, maana hata viongozi wakubwa wanakuja huku kuja kuomba, wanapiga kampeni, tunawachagua viongozi, basi na sisi tuangalieni.
Kwa majina naitwa Mariam Ramadhani, mkazi wa Mtakuja. Shida mimi kama mama na wewe kama Mama Samia unatusikia, kero zetu, watoto wetu wanaenda kwanza umbali mrefu shuleni. Pili, hatuna huduma ya zahanati, hatuna maji wala umeme, hatuna barabara. Yaani unavyotuona ndivyo tulivyo, hatuna miundombinu yoyote ambayo inamuhusu kama mwanamke atasaidiwaje. Tuna hospitali moja iko maeneo ya Lulanzi, kutoka hapa mpaka Lulanzi si chini ya masaa 3. Wewe kama mama, maji hatuna mpaka hivi unavyotuona, mpaka sasa hivi hatuna maji.
Kero yetu kubwa ndio hiyo kwamba tunahitaji hiyo miundombinu ambayo kimsingi zaidi ni maji na umeme, lakini tumekuwa tukikwamishwa na hatujajua shida iko wapi, lakini ziko minong'ono kwamba eneo hili ni la mtu, manake kimsingi sisi tunaishi lakini kinyume cha utaratibu. Sasa ombi letu kubwa ni kwamba kama kuna mtu anayedai kwamba ana uhalali wa eneo hili ambalo sisi tunakaa au kwenye makazi ambayo sisi tupo, basi ajitokeze tujue anadai nini, na sisi tuko tayari kusikilizana naye na kuelewana, kwa sababu sisi tuna amani kwamba vyombo vya dola vipo na hakuna jambo ambalo linashindwa. Kwa hivyo kama kuna mtu ana madai yoyote, yeye atoke hadharani, lakini lengo letu kubwa ni sisi kupata huduma hizo za msingi za kijamii.
Mimi naitwa Omari Rashidi Ramadhani. Ni mkazi wa Mtakuja, kitongoji hichi maarufu panaitwa Green City. Tupo kata ya Pangani, wilaya ya Kibaha mjini. Nimemsikia makamu mwenyekiti akizungumza kuhusu mwananchi wa Tanzania na tukimsikia kwamba akitoa rai yake, mwananchi yoyote popote alipo asibuguziwe kwa lolote, ikiwa hasa akizungumzia swala la ardhi. Mimi binafsi nimempokea na nimemunga mkono na pamoja na wote kweli. Baada ya kusikia taarifa habari hiyo, Hasa sisi wa Green City kweli tulikutana tukalijadili hili jambo na tukaliunga mkono kwa pamoja, na pendekezo kwa wote pamoja wananchi tulipenda kumwomba Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti mzee wetu Wasira afike hapa ndani ya mji wa Kibaha, kata ya Pangani, mtaa wa Mtakuja, kitongoji maarufu Green City, afike aangalie mwenyewe hali halisi, mvutano ambao maneno yaliyozagaa yasiyo ya kweli, kila kinachohitajika katika huduma za kijamii hasa sisi tunakosa kwa neno la migogoro. Na humu na miaka zaidi ya mitano niko hapa hapa, hakuna hata siku moja niliona kwamba kuna mtu kaingia ndani ya ardhi hii hapa akisema kwamba ni kwake, na hakuna hata siku moja akasimama tofauti ya mtu ambaye tunayemtambua. Humu hatuna mgogoro, bali kuna maneno ambazo yanaolishwa baadhi ya wananchi, ndio wanaolisha viongozi, baadhi ya viongozi. Hata ndio maana unakuta huduma za umeme tunakosa mpaka sasa. Nilishawahi kufuatilia mimi mwenyewe nikiwa kiongozi wa shina, katibu wa shina, lakini niliweza kufuatilia swala la umeme baada ya kukaa kikao, akiwepo mwenyekiti mtendaji na viongozi wa chama. Ule muktasari ulioandaliwa, barua ile walinikabidhi, nikapeleka mimi mwenyewe makao makuu pale Kibaha na nikakabidhi. Baada ya kukabidhi, niliambiwa nifuatilie. Mwisho wa siku ufuatiliaji nafuatilia pale, nikaambiwa barua haionekani. Lakini mwandishi, kweli ukweli nikwambie, nilishawahi kuzungumza kuhusu huduma hizi mpaka na waziri wa nishati, naibu waziri nilizungumza naye. Mwanamama yule alinihoji kuhusu haya nini mgogoro, na mgogoro huu ulitoka kwenye tamko. Tamko linatoka wapi? Anasema TANESCO wanatamka kwamba kuna mgogoro. Nikamwambia mgogoro ungekuwepo mama, na imani kwamba ujenzi usingeendelea. Kwa nini ujenzi unaendelea halafu kuwe na mgogoro? Na mgogoro kama upo mahakama gani? Tunauliza sisi wananchi. Nilisema waziri, nisaidie hili ili nikawajibu wananchi kwamba kuna mgogoro uko mahakama fulani. Hakuna majibu, na alipokea. Baada ya kupokea haya aliyafanyia kazi, lakini baadaye kulikuwa kimya, na mpaka sasa hapa huduma zetu ni tabu, ikiwa maji kweli maji ni Pangani nzima, lakini umeme ni kitongoji chetu. Kama unavyoona mwandishi, nguzo iko hapo njiani, unaona umeme ule ukimulika unatumulikia huku, angalau tunauona mwanga, lakini umeme huo unashindikana kuingia huku. Kwa hiyo sisi ombi letu, swala la mgogoro wa ardhi, angekuja mheshimiwa makamu mwenyekiti kama alivyotamka, mwananchi yeyote asibuguziwe, angekuja kutusikiliza hapa ndani ya mji wetu ili ayapate, ili aweze kutusaidia. Na imani akifika hapa akapata haya ya kweli humu ndani kwenye vinywa vyetu, na imani atapata njia mwafaka wa kutupa msaada. Lakini endapo anakaa kule mbali na sisi akatamka kule, ana viongozi wapo chini yake, hawatatushughulikia. Miaka karibia 13 sasa mambo haya yapo, na huyu mwenye mgogoro na sisi au na mgogoro na nani, angejitokeza akasimama, mimi ndio mwenyewe mwenye ardhi, tukamjua namna ya kuzungumza naye, kama kukaa tuzungumze, lakini hiyo hamna. Na sijajua kama sheria ya nchi inaruhusu kwamba kumnyima haki mwananchi kama mahitaji. Humu tuna watoto wanasoma shule, Humu kuna watoto wanazaliwa humu, tunahitaji huduma za kijamii. Hata duka zenyewe hizi bado tunapata nazo shida. Ina maana kwamba umeme ukiwepo, nadhani itakuwa ni chachu ya maendeleo makubwa kuzidi hivi sasa hivi tulivyo. Nadhani mwisho, mimi ninachokiomba, juhudi za mwenyekiti wa serikali za mtaa yanaonekana. Muda alioingia madarakani tarehe 27 mwezi wa 11, lakini mpaka hivi sasa nadhani ni miezi miwili, lakini juhudi zake zinaonekana anaotupambania ili tupate amani juu ya ardhi hii Mungu. Kwa hiyo tunachokiomba Mheshimiwa Wasira, popote pale tunaomba atusikie, aje.